Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 9 Mei 2024, Mheshimiwa Idi Kassim Idi, mbunge wa Msalala, alieleza masikitiko yake bungeni kuhusu maafisa mapato wa halmashauri ya Msalala kutoza wakulima ushuru wa mazao mashambani. Mheshimiwa mbunge alieleza kuwa wafanyabiashara wanaobainika kutolipa ushuru wa mazao wamekuwa wakipewa adhabu kali na kupigwa na maafisa hao. Mheshimiwa Naibu Spika, uliagiza Ofisi ya Rais TAMISEMI itoe ufafanuzi kuhusiana na swala hili ambalo inasemekana hujitokeza katika halmashauri nyingine pia. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa ufafanuzi wa swala hili kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ushuru wa mazao hutozwa kwa mujibu wa sheria ya fedha za serikali za mitaa sura namba 290 iliyopitishwa na bunge lako tukufu. Kwa mujibu wa vifungu namba 6, 7, 8 na 9 vya sheria hiyo, ushuru wa mazao ni moja ya vyanzo vya mapato vya mamlaka za miji, halmashauri za wilaya, mamlaka za miji midogo na halmashauri za vijiji. Aidha, kwa mujibu wa sheria ya fedha za serikali za mitaa sura namba 290, ushuru huu unatozwa kwa 3% ya bei ya kununulia shambani kwa mazao ya chakula na biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria ya fedha serikali za mitaa sura 290 inatamka kuwa ushuru huu unalipwa kwa mnunuzi wa zao alilonunua kutoka kwa mkulima kwa kiwango cha 3% ya bei ya kununulia shambani. Endapo mfanyabiashara atanunua mazao hayo kutoka shambani kwa mkulima, atapaswa kulipa ushuru huu katika eneo hilo ambalo ununuzi umefanyika. Kadhalika, ununuzi ukifanyika sokoni, ushuru utatozwa katika soko hilo. Aidha, mazao yanapotoka nje ya halmashauri yanapaswa kuwa yamelipiwa ushuru huu. Endapo itabainika mfanyabiashara anayetoa mazao nje ya halmashauri pasipokuwa na risiti halali ya malipo ya ushuru, atapaswa kulipa ushuru wa mazao husika na faini. Aidha, mkulima anayesafirisha mazao chini ya tani 1 amesamehewa kulipa ushuru huo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri waache mara moja kuwatoza wakulima iwapo mazao hayo yatakuwa chini ya tani 1. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa rai kwa wakuu wa mikoa pia, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi katika mamlaka za serikali za mitaa kusimamia sheria kwa kuzingatia maslahi mapana ya pande zote mbili, yaani upande wa ununuzi na upande wa halmashauri. Halmashauri zetu zinapaswa kukusanya mapato na kutekeleza majukumu mbalimbali yaliyoelezwa kwao, lakini zifanye hivyo kwa kufuata misingi ya sheria, zifanye hivyo kwa kuzingatia kanuni na kuzingatia taratibu zilizowekwa. Aidha, ni muhimu kwa wafanyabiashara watambue wajibu wao wa kulipa ushuru uliowekwa kwa mujibu wa sheria zetu. Hivyo mikoa na wilaya iendelee kutoa elimu juu ya sheria na miongozo mbalimbali juu ya ukusanyaji wa ushuru wa mazao kwa wafanyabiashara waliopo kwenye maeneo yao ili kuwe na uelewa wa pamoja wakati wa utekelezaji. Serikali haitavumilia ukiukwaji wowote wa sheria na hatua kali zitachukuliwa kwa watumishi wote watakaokiuka taratibu, watakaokiuka sheria katika ukusanyaji wa mapato ya serikali. Na nitaarifu bunge lako tukufu, watumishi waliohusika na tukio hili tayari uchunguzi unaendelea na hatua zitaendelea kuchukuliwa na serikali. Naomba kuwasilisha.